Majira ya saa 5 tutaushuhudia mchezo wa pili wa michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Timu ya taifa ya DR Congo inashuka dimbani kucheza dhidi ya Guinea katika mchezo wa hatua ya robo fainali kunako michuano hii. Sasa timu hizi zote mbili ziliweza kukutana kwa mara ya kwanza na waliweza kutoa sare ya magoli 2-2. Ilikuwa ni mwaka 1970, lakini mara ya mwisho ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2017, DR Congo akimfunga Guinea magoli 3-1. Goli la mshambuliaji ambaye mpaka sasa hivi hayupo katika kikosi cha DR Congo, Bolingi, liliweza kutamatisha ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Guinea. Leo wanaenda kukutana katika mchezo mwingine wa kumsaka nani aweze kutinga katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Mimi ni Kadebo Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuzungumza dakika 90 za mchezo huu zinaweza zikawa za aina gani kwa timu zote mbili. Beni, mara ya mwisho DR Congo anafunga magoli 3-1 Guinea, ambaye kipindi hicho Congo haikuwa na Cedric Bakambu, haikuwa na Fiston Mayele.
Mm. Mm.
Goli la Bolingi, mshambuliaji huyu ambaye alifunga, alitamatisha ushindi wa magoli 3-1.
Yeah.
Tutazame mchezo wa namna gani Beni leo hii ukiangalia safari ya DR Congo na safari ya Guinea katika michuano hii.
Yes, mechi ambayo ina aksi kwamba mataifa yaliyojiandaa vizuri ndio tunayaona yanafanya vizuri kwenye nini? Kwenye AFCON. Yaani mataifa mengine mawili kiacha ule mchezo wa awali wa Angola na Nigeria, mataifa mengine tena mawili ambayo yenyewe yanaamini kwenye kile walichonacho kwa sasa hivi.
Naam. Naam.
Kongo ni miongoni mwa timu ambazo safari yake mpaka wanafika hatua ya robo finali hawajawahi kupata ushindi ndani ya dakika 90. Wao ni sare, hawajawahi kufunga. Yaani safari yao ni kama mlandege. Si umeona?
Sare ya magoli mara nyingi.
Ya sare ya magoli mara nyingi. Sare pekee ambayo wametoka bila bao ni sare dhidi ya Taifa Stars, si umeona? Lakini sare nyingine ni sare ya mabao. Lakini turudi kwenye uhalisia wa mechi namna ulivyo.
Naam.
Uhalisia wa mechi ni kwamba Kongo ya kwa mchezo wa leo paka anahitaji afanye mahesabu makubwa.
Tunamtanguliza paka au tuangalie takwimu na rekodi? Paka kasemaje?
Paka anampa Kongo.
Okay, naam, twende.
Tukirudi kwenye prediction ya matokeo tunamuona Kongo akiwa na nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini ni Kongo ambayo wanapewa nafasi kubwa ya kushinda.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho amekifanya kwamba yeye asipokufunga kwenye dakika 90 mtu anaendelea hatua nini? Hatua ya penalti na pengine atakutoa. Si umeona? Kwa sababu yeye anaamini kwenye aina mbili ya matokeo ndani ya dakika 90, hata kwenye mikwaju ya penalti yuko vizuri.
Okay.
Si umeona? Sasa Angola na Guinea wenyewe safari yao, kuna mechi walishinda kwenye kundi lao mpaka kufika hapa. Nadhani mechi yao ya mwisho walishinda dhidi ya Cameroon nadhani, ambayo ndio yes no, mechi yao ya mwisho walimpiga yes Kaskosei, walimfunga Kaskosei, alikuwa ni Ghana kama sikosei, mechi yao ya mwisho maana ya kwenye kundi.
Okay. Naam.
Lakini mbali na hapo, tukiachana masuala ya kushinda kwenye kundi, ni Guinea ambayo ukiitazama ina kizazi ambacho kinaelekea elekea ukingoni cha kina nani na Naby Keita yule wa Liverpool yule.
Wa Liverpool.
Ya, lakini hii ndio Guinea ambayo ina Sergio nani Gulas yule wa Hoffenheim ambaye anacheza Bundesliga namba 2 kwenye chati ya ufungaji wa magoli.
Naam.
Si umeona? Maana ni kwamba wana watu ambao wako bora sana eneo la kushambulia, na watu hawa watakwenda kuwapa wakati mgumu sana Congo DRC. Kwa nini? Kwa sababu
Na wakati nazungumza hivyo nimeona taarifa Cedric Bakambu ametambulishwa kama mchezaji wa Real Betis inayoshiriki ligi ya Bundesliga, La Liga.
ya ligi ya La Liga inashiriki La Liga, sawa. So tukiachana na hiyo haya, tuendelee zote taarifa za Bakambu zinatisha, lakini kiufupi turudi kwenye uhalisia wa mchezo kwamba taona sana leo Kongo wakistruggle wakina Inonga eneo la kuwazuia mtu kama kumzuia mtu kama Serhou Guirassy, tunajua ambacho anakifanya Bundesliga.
Guinea.
Changamoto kubwa sana ambayo anawapa atawapa leo Kongo. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya ubora ambao kwa nao, lakini Guinea ni taifa ambalo haliimbwi sana. Aina ya upambanaji wao ni ule ule kwamba kuna wachezaji ambao
Hawa si ndio waliwaondoa majirani zao Guinea Ikweta.
Guinea Ikweta ya yes, waliondoa Guinea Ikweta hatua ya kina robo finali.
Akina Su.
Lakini tukirudi kwenye mchezo wa leo kwa upande wa Kongo na wenyewe naona wataendelea kustruggle eneo la kushambulia, kwamba watastruggle. Kwa nini? Kwa sababu ya mechi ambazo zimepita Wao mara nyingi sana wamekuwa wakitanguliwa kufungwa ndo wanakuja wanashtuka wanafungwa. Sasa kwenye mchezo wa robo finali kama hivi ukiruhusu utanguliwe kufungwa alafu wewe ndio upige mahesabu ya kuanza tena kutafuta namna ya kusawazisha, unaweza ukajikuta umeshachelewa, mahesabu yakaenda tofauti.
Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho mnakiona kwa mchezo wa leo asilimia kubwa ni matumizi sana ya nafasi yanahitajika kwenye mchezo wa leo. Pengine labda Guinea wanaweza kuwa wanacheza wako nyuma, lakini kucheza kwao wako nyuma kutakuwa kwa mahesabu makali sana.
Naam. Kutakuwa kwa mahesabu makubwa.
Kwa nini? Kwa sababu kutumia counter attack, lakini wanakwenda hayo mahesabu watayapiga kwa timu gani? Watayapiga kwa timu kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wana safu nzuri sana ya ushambuliaji. Sasa kama wana safu nzuri ya ushambuliaji ya ulinzi, yes, kama wana safu nzuri sana ya ulinzi ambayo inaweza ikaruhusu bao moja, lakini ikafanyaje mechi dakika zote zinazobakia wasiruhusu nini? Wasiruhusu bao.
Wasiruhusu goli.
Kwenye kufungwa kote ambako wamefungwa bao moja tu kwenye mechi hiyo, kwenye mechi moja. Kwa hiyo kiufupi nachokiona ni mahesabu makali sana, ni mechi ambayo ina mahesabu makali sana kwa sababu inakutanisha mataifa ambayo hayana majina makubwa ambayo yanaimbwa, lakini kwa haraka haraka unaona ni mechi ya mahesabu. Inahitaji mwalimu kuwajaza sumu wachezaji, inahitaji wachezaji wenyewe kujiamini kwamba wako hatua robo finali na kwenda kucheza taifa kama Kongo ambao ni mabingwa mara mbili kwenye michuano hii.
Naam.
Kwa hiyo wanaamini wao wana historia yote ile kwenye michuano kwamba labda shai kufungwa, ndio wanaitafuta historia.
Ndio wanaitafuta.
Pengine historia ikawa inakuja kuanzia hapa kwa upande kwenye mchezo wa Kongo.
Okay.
Yeah.
Hebu tuangazie sasa DR Congo wenyewe na Guinea. Kile ambacho kimetokea katika michezo iliyopita, dakika 90 bila kupata ushindi, baada yake zimekuwa ni sare. Tunaweza tukakiona katika mchezo wa leo?
Yes, kinawezekana. Inatokana na aina ya maandalizi ambayo timu zote mbili zimejiandaa. Zimejiandaa kwenda kuchukua alama tatu au zimejiandaa kwenda kuchukua alama moja. Bahati mbaya au bahati nzuri, walimu asilimia kubwa wakiwa kwenye viwanja vya mazoezi wanapenda kuzungumza sana wachezaji wanapokuwa wamefika kwenye hatua za robo finali kama hivi, unaona kwamba mwalimu anakuwa anawaambia nyie chezeni, hakikisheni sisi hatuko bora kwenye nini, hatua ya penati.
Naam.
Guinea mpaka wanafika pale hawajawahi kupata penati zozote zile kutolewa kwa mikwaju ya penati. Sio umeona, hawajawahi kucheza mikwaju ya penati. Lakini mwalimu anaamini kwamba hao wanaokwenda kucheza nao ni watu ambao wasipokufunga ndani ya dakika 90 watakufunga kwenye nini, kwenye mkwaju wa penati, kwa sababu wameshaaminisha hicho kwenye mechi zao za nyuma. Kwa hiyo kwa upande wa Guinea hilo nadhani kocha kwenye viwanja vyake vya mazoezi anakufanyia marekebisho, analiamini hivyo. Na kwenye maandalizi yake ya mchezo wa leo anaamini hivyo, amezungumza na wachezaji kwamba nyie endeleeni mkacheze, lakini kitu ambacho takiwa mwingie nacho mkiwa mnahitaji kukijua ni kwenda kucheza mkiwa mnahitaji kupata ushindi ndani ya dakika 90, tunaweza tukafuzu hatua ya robo finali. Kama mkihitaji twende hadi hatua ya penati, ujue nafasi yetu inaweza ikawa imeishia hapa. Kwa hiyo leo utaona Guinea wakiwa makini sana kwenye matumizi ya nafasi, tofauti na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wao wanaamini kwenye matokeo ya aina mbili kwao inaweza ikawa ni favor kwamba kwenye dakika 90 wasipopata matokeo kuna nafasi nyingine tena hatua ya nini, hatua ya mikwaju ya penati.
Dakika 90.
Sasa penati hiyo hainaga mwenyewe, yeyote anaweza akakosa na mtu akafanyaje akarejea nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwenye mchezo wa leo ni hicho kwa haraka haraka kiufundi walimu wameshatengeneza mindset kwamba tunaingia uwanjani tukiwa tunaamini tunakwenda kucheza na timu ambayo tunafanyaje, tunacheza nayo na mimi kwenye matokeo ya nyakati mbili tofauti, matokeo ya dakika 90, matokeo ya penati.
Naam.
Lakini Guinea hicho kitu hawapo. Kwa hiyo kikubwa ambacho kipo ni wachezaji wenyewe kutumia nafasi kwa upande wa Guinea kama wanahitaji kupata ushindi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kina Fiston Mayele.
Guinea tumeiona aina ya wachezaji wake waliokuwepo nao, lakini pia tumeona aina ya wachezaji wao. Lakini kwa upande wa DR Congo pia tumeshuhudia mabadiliko kadhaa yakitokea katika mechi. Kuna mechi anaanza Fiston Mayele, kuna mechi anaanza Cedric Bakambu, lakini kuna mechi muda mwingine Inonga anaanzia benchi. Leo hii tutegemee kuona mabadiliko kiasi gani kunako DR Congo?
Mabadiliko asilimia kubwa sababu Sébastien Desabre kuna wakati alikuwa anafanya mabadiliko ya anafanya rotation eneo lake la kushambulia ambalo watu wengi wanaamini kwamba ndo linapata changamoto sana.
Naam.
Kuna wakati anaanza kuna mechi ya kwanza, mechi mbili alianza Cedric Bakambu kwenye hatua ya makundi. Mechi na Morocco alianza Cedric Bakambu, akaanza mechi ya tatu, mechi ya pili dhidi ya Zambia akacheza na nani?
Fisto Bakambu.
No, alicheza na Bakambu. Lakini mechi ya tatu ambayo ndio ilikuwa ni mechi ya mwisho alianza na Fiston Mayele. Lakini hawa strikers wote ambao yuko nao bado hawampi kile kitu ambacho anakitaka kwamba Eneo la ufungaji sio wazuri. Bahati mbaya Cedric Bakambu mechi dhidi ya Morocco alikosa penati, maneno yakawa nje sana ya mashabiki wa timu ya taifa ya Congo DR.
Ya DR Congo.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwenye mchezo wa leo, Congo hahitaji mabadiliko makubwa, na eneo ambalo nadhani linamsumbua Sébastien Desabre ni eneo la ushambuliaji peke yake, lakini kuanzia eneo la katikati la kudefender mpaka last second defender wa mwisho ya nahodha.
Kiongozwa na nahodha Mbemba.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba liko imara. Kitu ambacho nakiona labda pengine Sébastien Desabre ataenda kusumbuka na Kongo yake ni tu eneo la ushambuliaji ambalo linampa wakati mgumu sana. Hata kama Fiston Mayele akipewa nafasi, sio yule Fiston Mayele ambaye watu wengi wanamjua sasa wa Tanzania kwamba alikuwa na uwezo huo na uwezo huo, nadhani kutokana na ukubwa wa michuano. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwenye mchezo wa leo kwa haraka haraka ni mahesabu tu ya walimu kwamba wao wamepiga mahesabu yapi na maandalizi yao yakoje. Cha pili, wachezaji wenyewe kujitoa kwenye mchezo wa leo, wanatakiwa wajitoe kwa sababu wanaamini hii ni hatua ambayo ukifanya makosa unarudi nyumbani, unaendelea na maisha mengine.
Naam, ni machache miongoni mwa mengi ambayo tumeyazungumza kuelekea mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, DR Congo dhidi ya Guinea ambao wanashuka dimbani kunako majira ya saa 5 kwa ajili ya kucheza mchezo wa kumtafuta ni nani afuzu katika hatua ya nusu fainali michuano ya AFCON inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye tumezungumza kinagaubaga. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.